Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Liberatus Sabas amesema mbali na kukamata bangi, jeshi hilo linawashikilia watu watano wanaodaiwa kumiliki nyumba zilizokutwa na madawa hayo.
Katika operesheni hii tumefanikiwa kukamata magunia 127 ya bangi ambayo yalikuwa yameshaandaliwa tayari kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Lakini pia yalikamatwa magunia 225 ambayo nayo yalikuwa yameshaandaliwa kupelekwa sokoni, lakini kutokana na uhaba wa vyombo vya usafiri magunia haya 225 yalichomwa moto. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona kuna magunia 127 ambayo yameweza kusafirishwa hadi katika ofisi za polisi mkoa wa Arusha.
Kwa upande wao, watu wanaodaiwa kukutwa na madawa hayo wamesema wanajihusisha na kilimo cha bangi kwa kuwa hakuna shughuli nyingine, lakini serikali inawazuia kulima zao hilo bila kuwatafutia shughuli mbadala, huku ikitambua kuwa katika maeneo wanayoishi hakuna mvua za kutosha kuwawezesha kulima mazao mengine.
Nalima bangi kwa sababu hela sina, nikaamua kulima tu bangi, maanake ndio inatuingizia angalau kidogo kipato.
Matatizo ya asili ambayo inasababisha watu waoteshe hili zao ni usafiri ya wakulima mazao ya kawaida, hawana barabara na uchumi huku ni chini sana, mvua ni milimani. Kwa hiyo mtu anaotesha hivi vitu angalau kama anaweza kupata matumizi ya kusomesha mtoto na kununua chakula.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Kisimiri Juu wilayani Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Halfani Lihundi, ITV.